Mshusha moja tu ambayo ulisema ndo hayo magata ya Mchina haya.
Faida ya keji hizi za loko ni kwamba ni multipurpose, una uwezo wa kufugia kuanzia vifaranga hadi kuku anakuwa wakubwa. Una uwezo wa kufugia kuku wa nyama broiler, na una uwezo wa kufugia kuku layers wa mayai, na una uwezo wa kufugia kuku chotara, na una uwezo wa kufugia kuku wa kienyeji. Hiyo ndo faida ya keji ambazo tunazotengeneza sisi. Na ukiangalia gharama ya keji ya Kichina ya kuku 96 ni 750,000. Ukija kuikalkulate kwa kuku mmoja anakuwa amejigharimikia shilingi 7,889. Wakati huo sisi za kwetu kama nilivyosema, keji ya kuku 100 ina kosti 450,000 mpaka 500,000, ambao unakuta kuku mmoja amejigharimikia kwa shilingi 4,360 mpaka shilingi 5,000 kwa kuku mmoja. Kwa hiyo unakuwa umesave gharama kubwa, lakini keji za Kichina ni keji ambazo inakulazimu sasa kwamba uanze kutumia, ununue keji za vifaranga, na baada ya kununua keji za vifaranga ununue tena keji za kuku wakubwa, ambapo sasa unajikuta unapunguza, unakuwa na gharama kubwa ya baadaye zile keji za vifaranga kuzidampo kusikojulikana na kuanza kutumia tena za kuku wakubwa. Lakini za kwetu ni keji ambazo una uwezo wa kuanza kuzitumia wakiwa vifaranga mpaka wakiwa wakubwa, wanaishi umo umo katika makazi yao ya local cage. Kwa hiyo hiyo ndio advantage kubwa ya keji zetu za local na keji za Kichina. Karibu sana Mkulima Smart TV, tunapatikana Dodoma.
Kama hii kama umenanilia Mchina, maana yule mzee ndo alichokuwa hasa anahofia hicho kwamba ana vifaranga 800, alafu unamwambia unabidi ufugie chini baadaye upandishe.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.